Bwana Kamishna, mimi nakushukuru sana. Niendelee na kazi hii na tulielekezwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu tuwe na kliniki kila eneo. Kwa hiyo lisimamie hili, kila wilaya kuwe na kliniki ya ardhi kama hii hapa, na sisi tutakuwa tunafika kuhamasisha wananchi wajitokeze, mwenye mgogoro, changamoto ya ardhi afike katika kliniki. Asanteni sana wataalamu wa ardhi, na washukuruni sana. Mungu awabariki sana kwa kazi nzuri.
Tunashukuru leo hii nimepokea hati zangu zote hizi na bado tunaendelea katika kusimamia utumiaji bora wa ardhi. Sina maneno mazuri ya kuishukuru kamishna pamoja na Wizara ya Ardhi hapa Tabora kwa msaada mkubwa waliotupatia wilaya Igunga. Mimi kwa miezi 6 iliyopita nilikuwa na matatizo mengi ya ardhi, lakini kamishna wa ardhi pamoja na timu yake walifunga kazi ya siku 12 kuja kufika pale kufanya hiyo kliniki kubwa, na mambo mengi sana yaliibuliwa na yalitatuliwa. Na kliniki hii tunaona kwamba hati nyingi zimetolewa, msaada mwingi umetolewa katika siku hizi 8. Kikubwa wanatoa elimu kwa wananchi, kwa sababu hiyo ni tatizo kubwa ambayo watu wakiwa wanaelewa, migogoro mingi ya ardhi inaweza ikapungua.
Nikizungumzia swala la kliniki ya ardhi binafsi, nimefurahishwa na nimeridhishwa sana utaratibu huu. Mimi binafsi leo nimepewa hati yangu, nimpongeze waziri husika, lakini pia niwapongeze watendaji wa mkoa wa Tabora, timu nzima ikiongozwa na kamishna wetu wa ardhi.
Kweli wanatabora tuna kila sababu ya kumshukuru sana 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 kamishna wa ardhi mkoa wetu wa Tabora, ndugu yangu kaka yangu Mr. Huseni kwa zoezi zuri na la kuigwa kwa namna ya pekee ambayo ameweza kurahisisha huduma za hati kuwafata popote wananchi walipo, na mpaka sasa hivi nina hati yangu hii hapa.
Nimepata hati yangu kwenye Nane Nane. Utaratibu uliofanyika ni mzuri. Wizara ya Ardhi naishukuru sana kwa process wanazozifanya, hawana ubabaishaji, ni haki tu.
Sisi Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi mkoa wa Tabora tumejitokeza kwenye Nane Nane na tumeweka kliniki ya ardhi kwa siku zote hizi ambazo za Nane Nane. Mpaka kufikia sasa kwa wakati huu ni wananchi 500 tumewahudumia kutoka kwenye kliniki yetu. Wapo ambao wamepata hati, wapo ambao wamepata elimu mbalimbali na wengine ambao migogoro yao imetatuliwa. Bado tuna kazi endelevu, tuna baadhi ya malalamiko tumechukua ambayo tunaenda site, tutaendelea kuyafanyia kazi katika wakati wote ambapo kwa siku zinazoendelea hata ikiwa nje ya Nane Nane. Zoezi hili kwetu sisi ni zoezi endelevu na tutafanya kliniki nyingine mara kwa mara, kwa sababu ni maelekezo ya wizara pia tufanye hizi kliniki mara kwa mara na katika halmashauri mbalimbali. Tunapanga sasa hivi kufanya kliniki Igunga, kwenda kufanya kliniki Nzega, lakini tuna Urambo pamoja na Sikonge. Vile vile tutakwenda tufanye kliniki kama hizi ili kuwafikia wananchi kwa ukaribu zaidi.